Ndio yule msemaji akasema, ibhathu akhlaqa rijali fi lbuyut fi lmuamalat fi laswaq fi lasfar la tabhathu anha fi lmasajid. Usitake kusema mtu fulani kwa sababu nimemwona msikitini, huyo ni mtu mwema au huyo ni mtu mzuri, akhlaq zake. Umar ibn Khattab alipokuja mtu ana mambo ya muamalat na anatafuta shahidi, akamwambia idhhab waatini biman yaarifuk, nenda kalete mtu shahidi atakaye kushuhudia anayekujua wewe, letee mtu anayekuelewa na kukufahamu wewe ni nani. Yule bwana akaondoka akaja na mtu aliyekuja naye ili apate kuwa shahidi yake. Umar akamuuliza huyo shahidi, awataarifuhu, unamjua kweli huyu wewe? Qala naam. Kaifa taarifuhu, unamjuaje? Hal anta jaruhu alladhi yaarifu madkhalahu wa makhrajahu, je, ni jirani yako wewe huyo? Jirani ambaye anajua anaingiaje anatokaje? Akamwambia la, si jirani yangu. Akamuuliza hal sahabtahu fi safarin min alasfar, je, ipo siku mmesafiri naye pamoja huyu wewe katika safari zenu? Akasema la. Mbona mtu anamjua vizuri jirani yake, anajua vizuri muamala wenu wa ujirani ukoje. Nikija tu nikikuona msikitini, Allahu akbar, shingo inakaribia kukatika kwa khushu, mashallah mashallah mashallah. Lazima uwe hivyo, kwa sababu hapa ni pahala pa ibada. Lakini utaona huyo akitoka tu akimwona mdeni wake hapa, utalipa na kuambia mwaka huu, watu wote wanasikia kwa fulani anadaiwa, anamtukana kuanzia babake wa kwanza mpaka wa saba, ukoo wake wote. Akhlaq zake hazikuendana na zile ibada zake na khushu'i zake. Fanya biashara huyo huyo atakwenda kufanya ghuluwi na tadlis na ihtiyal katika kuchukua mali za watu. Maisha yake yote ni dhulma. Pengine ana ndugu zake wa kike ameshawanyima mirathi yote anakula yeye, na ameshakwenda kwa makadhi na mahakimu wote, akachukua mashahidi wa uongo wote, ameshuhudia kuhusu uongo wake, biashara zake na kunyang'anya watu na kuwalalia watu katika biashara. Utakuta muamala ni mbaya. Uislamu pale unatia dosari kubwa sana. Ndio maana Umar anamuuliza awasahibtahu fi asfarihi, umefuatana naye siku moja katika safari zake? So ukisafiri na mtu ndo utamjua. Usafiri naye utamuona namna gani yuko na subra, namna gani anaamiliana na watu. Akiingia mtu mzima anasimama, anampisha kwenye kiti chake, yuko radhi yeye kuumia kuliko watu wazima na watu wakubwa wake yeye wasipate tabu. Anawahurumia wanawake, anawahurumia watoto, angalia anavyokufanya ikram. Bwana, mimi niko na wewe, kila kitu niachie mimi. Kuna watu ukisafiri nao kila kitu juu yangu mimi, kula kwako, kulala kwako, kila kitu. Japokuwa ulimwengu wetu wa leo mtu akikwambia hivyo mara nyingi unamtizama mara mbili mbili, hii atanilipia kula, kulala, kunywa, kila kitu, ana ajenda gani huyu na mimi? Unaona, Uislamu leo ukitaka kuutekeleza ile vizuri kabisa, mtu anakutilia shaka, kwa sababu tumeshazoea kwamba kila mtu anajitegemea mwenyewe, na namna ya ulimwengu unavyokwenda leo, ulimwengu unavyoendeshwa leo, mtu akikutaka kukufanyia ikram, basi pia una doubt, si bure hapa, mimi sifuatani naye tena, huyu si mtu wa sawa, huyu ni katika wale wale, unaharibikiwa. Lakini mtu ukisafiri naye unamjua ukarimu wake, unamjua tabia zake. Sasa huu ni mtu umesafiri naye? Kaambia la. Akaambia haya, hal taamalta ma'ahu fil aswaq, umeshawahi kwenda sokoni ukamuona ukafanya naye biashara? Sema la. Omar yote matatu namuuliza, nasema no. Akamwambia we itini bima yaarifuka, kanitafutie mtu anayekujua. Umeniletea mtu ambaye hakujui. Mtu anayekujua hizi sifa tatu awe nazo.
Na hizi ndizo Allah sema, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil.